Nzima hii tutaitetemesha, hii tutaikamata. Ahali wale hawafanyi vile vitu kwa bahati mbaya. Mazembe miaka iliyopita wakati wanachukua yale makombe ya Afrika, yani Katumbi alikuwa anaweka hela, ndio maana uliona Mazembe anachukua makombe ya Afrika. Haikuwa kwa bahati mbaya. Mpira ni pesa, mpira ni umoja. Kwa hiyo kwa sasa kwenye Yanga lile jicho la kwenda mbele la umoja wa wanachama, na uona wanachama wa Yanga wana upendo, wanapendana wenyewe kwa wenyewe, unawaona kabisa namna ambavyo wana Yanga wanapendana. Unaona ushirikiano wao kwenye kuiunga mkono timu yao. Umoja umekuwa mkubwa sana, mwitiko umekuwa mkubwa sana. Sasa hivi wana Yanga wakiitwa kiwanjani wanaitika. Wana Yanga timu yao wanaiamini tayari, wanaamini uongozi uliokuwepo madarakani. Tunamwamini tajiri yetu na tajiri ametuamini, anaweka hela kweli. Itafika muda pale ambapo tutaweka wawekezaji watatu wakaendelea kuweka na imani na timu yetu, utaona timu yetu itakavyofanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ni kitu kimoja tu wana Yanga wanatakiwa wakipiganie, kuendelea kujisajili kwenye kadi za uwanachama, za ushabiki zile na za uwanachama zote. Wewe unaopenda kuweka kwenye ushabiki wabaki kwenye ushabiki, wengi tuende huku pia kwenye uwanachama, itatusaidia kuiboresha timu yetu kupiga hatua. Mimi nakwambia tukipata mashabiki wa Yanga milioni 1, tukapata wanachama wa Yanga 500,000, wakawa wanalipa fedha zao kila mwaka zile, wale wanachama wakalipa 12,000 zao, wale washabiki wakalipa shilingi ile wanachama wakalipa 24,000, mashabiki wakilipa 12,000 kila mwaka. Ni uhakika shua, nakwambia 100% timu yetu itapiga hatua zaidi hata ya National Ahli. Manchester wale usiwaone vile. Manchester wamefanikiwa kwa sababu ya wanachama zile kadi za wanachama wamevuka over ile. Ukiacha Uingereza tu Manchester kwenye jiji lao, na ukiacha ile Uingereza, Manchester wana wanachama kila pembe ya dunia. Mpaka Tanzania Manchester wana wanachama wao. Real Madrid wanafanikiwa vile, sio kwa bahati mbaya, kuna watu wana kadi za wanachama mpaka Amerika Kusini, kwenye nchi za ndani kabisa. Mtu anaipenda Real Madrid kajiandikisha kwenye kadi ya wanachama, analipa hela. Zile ndo zinasaidia timu kuwa kubwa zaidi. Sisi tumeanzia Tanzania, tulianza Dar, imeenda Mwanza, imeenda imesambaa Tanzania nzima. Sasa hizi iko mpaka nje ya nchi. Wako watu wana kadi za wanachama za Yanga wako Marekani. Sawa bwana. Yaani watu wana kadi za wanachama wako Australia. Kuna mtu wako Brazil, wako wapi? Yaani watu wana kadi za wanachama. Sasa ile ikisogea ikienda na Ulaya, Europe, ikatapakaa kwa ukubwa ambao kama Tanzania tulivyo, Yanga itafanikiwa zaidi ya hivi ambavyo unaona.
Naam, Yanga imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo wanashiriki, lakini tatizo kubwa linasemekana na wanasema mashabiki, baadhi ya mashabiki ambao wana maono yao kwamba tatizo kidogo lipo kwenye masuala ya mawinga. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Unajua timu ilikuwa inatengenezwa. Wakati tunatengeneza tulianza taratibu. Unajua timu inavyotengenezwa ni kama ukuaji wa mtoto. Wakati tunaanza hata goalkeeping ilikuwa inasumbua. Goalkeeping tulisumbuka, tukamleta ya Obeko, wakaja kina Kindoki. Tumesumbuka sana na magolkipa. Mpaka leo unaona goalkeeper yuko Djigui Diarra, screen protector, shujaa wa Mali, yuko pale golini, backup yake yuko Msheli, yuko Metacha Mnata, yuko Johora. Ina maana unaiona eneo la goalkeeping imekamilika. Tulianza kutengeneza timu pale. Tumekuja kutengeneza timu kwenye double center. Tulikuwa na watu wengi ambao saa nyingine tunaona wameitumikia kwa nyakati zao vizuri, lakini hawakuwa na ubora ambao saizi tunao kwa kina Dickson Job. Unaona ubora uliokuwepo kwa kina Yannick Bangala, ubora tunaopata kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa kina Ibrahim Bacca. Tulihangaika sana kwa na watu ambao kuna muda walikuwa wanaleta mapepe kwenye eneo la beki ya kati, lakini sasa hivi unaona eneo limekamilika. Pia fullback ya kulia na kushoto unaona tulikuwa na mpaka kina Boxer, tumehangaika na watu wengi sana. Lakini mwisho wa siku tumepata beki iliyokamilika kama Juma Shabani Sojaa Bemba, tumepata beki kama Kibwana Shomari. Sio kazi rahisi, ni kazi ya kutengeneza timu taratibu, unaona mpaka tumepata. Tumekuja kutengeneza timu kwenye fullback ya kushoto, tulihangaika na kina Gadiel Michael, tumehangaika na mabeki wengi sana huko kupita nyuma mpaka kina, yani wengi, nikisema niwataje ni wengi mno ambao tulihangaika nao. Lakini hebu angalia size, tuna Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ni fullback wa kushoto wa kuigwa nchini. Nenda kwenye eneo la midfield, tumehangaika kupata midfield ambaye ni mtulivu kama Khalid Aucho. Yani tulihangaika na midfield wengi sana.
Tulihangaika sana lakini tumempata Khalid Aucho, ni utengenezaji wa kikosi. Nenda katikati utampata Stefan Aziz Ki Magician. Tulihangaika kumpata striker kama Fiston Mayele. Tulikuwa na kina Molinga, kina nani wakaleta sana mashauzi, lakini mwisho wa siku unaona tumehangaika tukapata Fiston Mayele Predator. Eneo la winga mwanzoni kabisa wakati tunaitengeneza, ukiacha kina Siboma na kina Bigirimana wale ambao walikuwa wanakuja, mwisho wa siku tulianza na Bernard Morrison. Morrison akaondoka na amerudi. Kwenye eneo la winga Bernard Morrison analitumikia vyema. Ni vitu vichache sana ambavyo tunavikosa kutoka kwake, ni ile game time ya kucheza mara kwa mara ndio ambavyo tunavikosa, lakini ukizungumzia mawinga ambao wamekamilika zaidi nchini, hakuna winga ambaye anamzidi Super Bernard Morrison kwenye eneo la winga kucheza vizuri. Lakini bado tunajitafuta kuboresha pale ambapo tunaye. Tuisila Kisinda sio winga mbovu, ni winga ambaye anaitumikia klabu yetu vizuri. Kwa hiyo kama kuboresha kumpata aliye bora, madirisha yanayokuja ya usajili tutafanya uboreshwaji wa kuongeza eneo hilo, na bado kuna mengine maeneo ambayo tutaongeza, na najua engineer na kocha wetu tuliye naye anaona mapungufu ya timu yetu. Kwa hiyo wanaozungumza, inawezekana mtu akazungumza ajui yeye timu ipangweje. Mwalimu wetu sisi tunamlaumu sana. Watu wengi huwa wanazungumza kwa Jesus Ducapel Moloko na Tuisila Kisinda, lakini tunamuona Mwalimu Nabi anavyotumia kikosi chake. Kuna muda anamtumia sana Ducapel Moloko na huwa anafanikiwa, hajawahi kufeli anapomtumia Ducapel Moloko. Lakini bado naweza nikakwambia hawa kina Dickson Ambundo ambao tuliwaleta ni vile tu wenyewe hawajaamua kubadilika, lakini kama kina Dickson Ambundo wangeamua kubadilika, saa hizi wangeweza kuisaidia klabu yetu kwenye eneo la winga, wala hata tusingehangaika, kwa sababu Ambundo kama Ambundo ukimwangalia uwezo anao, kipaji anacho, ni maamuzi tu ya kuamua kwamba naitumikia klabu kubwa, nisikilize ambacho mwalimu anazungumza, nifanye kile kitu kwa juhudi kubwa. Ana uwezo wa kuingia kwenye kikosi na akapambania kikosi na akawa winga bora nchini. Kwa hiyo wengine ni maamuzi yao, lakini mimi naamini kwangu hata Dennis Nkane akirudi kwenye kikosi na yule mdogo Janja ana upambanaji wake ambao tunauona anapambana na age bado ndogo, bado tunao hawa mastreka kama huyu dogo Janja ambaye Clement Nzinze, age yake inamruhusu na ana uwezo wa kubadilika kucheza wide zote, anaweza kubadilika, ana uwezo wa kucheza kama bull striker.
Mzize.
Kwa hiyo ni swala la time tu, tusubiri muda utaongea na Mwalimu Nabi, ana uwezo wa kutuletea watu wakubwa zaidi.
Naam, kuna taarifa za Mama Doumbia kwamba anaomba nafasi ya kuondoka kwa sababu anaona nafasi yake hafifu sana kwenye kikosi cha Yanga kucheza. Hii taarifa kwako umeipokeaje na umeisikia au ndio mara ya kwanza kusikia kutoka kwangu?
Kwanza taarifa hii nilikuwa naiona kama ya uzushi tu sana, sio nilikuwa naiona na bado naiona kama ya uzushi, kwa sababu unajua uso wa mchezaji unazungumza, uso wa mchezaji unazungumza. Mechi ya mwisho sisi kucheza ni Yanga dhidi ya Real Bamako, ndo timu imerudi jana. Ukimwangalia Mamadou Doumbia tangu safari inatoka Bongo mpaka kufika Mali, tunaenda kucheza kwenye ardhi ya nyumbani kwao, Mamadou Doumbia unamuona ana furaha na Yanga. Lakini mchezaji ambapo anasajiliwa, ngoja nikupe tafsiri moja ya mchezaji mkubwa ambapo anaingia kwenye timu kubwa kama ya Yanga ambayo ina presha kubwa ya mashabiki. Kwa nini wachezaji wengi wanafeli wanapoingia kwenye timu kubwa ambazo zina presha ya mashabiki? Ni kwa sababu anapoingia, ukimleta moja kwa moja kwenye kikosi, unampa kwanza presha kubwa mashabiki kwamba wanataka waone kilicho bora kutoka kwake, sio kukosea. Kwa hiyo kwa mwalimu mjanja kama aina ya mwalimu Nabi, huwa hapendi kumpa pressure mchezaji wa aina hiyo. Anampa kwanza azoee ile tunasema azoee kwanza hali ya hewa ya mashabiki, yani kwamba ajue kwanza, ajue kuwasoma mashabiki wanapenda nini. Washabiki wa Yanga ambao tumejaliwa kwamba tunapenda mpira mzuri, hatupendi beki ambaye ni chizi anabutua ili mradi tunapenda beki aina ya Dickson Job, tunapenda beki aina ya Bakari Nondo Mwamnyeto, tunapenda beki aina ya Ibrahim Bacca, beki ambaye ni mtulivu. Diala anaanza kupasia, unafungua vyumba, unaachia pasi, unaondoka, unavyokaba utemi lazima uwe nao, kuna muda yani ujanja ujanja lazima uwe nao. Kwa hiyo lazima kuna vitu vizoe kupenda kutoka kwa mashabiki wako ili uingie kwenye ile mifumo. Kwa hiyo mimi nilijua mwalimu amempa game time ya kuwasoma washabiki wanapenda nini.
Alafu taratibu atakuwa anaingia kwenye kikosi, anatoa kile ambacho anacho, na atakuwa anaingia kwenye zile mechi ambazo hazina pressure. Unajua Mamadou Doumbia akaingia dirisha dogo, tulikuwa tunataka kutetea ubingwa wetu, lakini tufanye vizuri kwenye kimataifa. Na mechi ambazo zilikuwa zinakuja mbele yetu nyingi zilikuwa mechi za tension, mechi ambazo kwanza mashabiki wanakuja wengi kiwanjani na wanahitaji matokeo ya lazima. Hawahitaji kuona yale makosa ambayo wanawafanya, mfano makosa kama wanayofanya kina Kennedy Wilson Juma, sio kina Kennedy Juma, makosa wanayofanya waliokuwa wanayafanya kina Onyango, yale ni makosa ambayo beki akiyafanya mgeni ambaye mtu hajaona ubora wako, mtu moja kwa moja unampa jibu la kwamba huyu hawezi. Lakini kama unapewa muda wa kutulia ukaendana na pressure ya watu wengine, alafu ukaingia kwenye kikosi taratibu, ina maana wewe ukiingia unajua nini unachoenda kukifanya. Kwa hiyo kwangu najua Mamadou Doumbia alichowekewa na Profesa Nabi ndicho hicho ambacho mimi nakiwaza, na ndio maana mwenyewe ametulia, anajua muda utafika wa kucheza. Unajua, kama nimekutolea mfano mdogo, tuna mechi 7 za kutetea ubingwa wetu, lakini hizi mechi 7 zenyewe ambazo hazina pressure kubwa, kwa sababu hakuna mshabiki nchini, sio wa Yanga wala wa Madunduka, ambaye hajui kwamba Yanga anaenda kutetea ubingwa, na mechi zilizobaki ni uhakika 100% tunaenda kushinda mechi zetu. Kwa hiyo kuna mechi Mamadou Doumbia ataingia, utamuona anacheza zile mechi hazina pressure, atacheza kwa confidence kubwa, na ile confidence ikimuingia sasa ndo atacheza kwenye zile mechi kubwa kubwa kwa confidence ile ile, ndo atacheza vizuri na watu watamuelewa zaidi. Mamadou Doumbia ni bonge moja la sentafu. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kupewa dambala national team Mali akawa mchezaji wa kawaida.
Na kuhusiana na Feisal, vipi imekaaje kwako?
Kwangu ni swala la muda, kwa sababu viongozi kauli walioitoa nimeipokea. Mimi niko pamoja na viongozi wangu wa Young Africans. Mimi naipenda Yanga, niko hapa kwa sababu ya Yanga. Mimi mchezaji yoyote anaitumikia Yanga ndo mchezaji ambaye nampenda. Kwa hiyo Feisal kwa sasa yuko nje ya Yanga na sisi tunamwangalia huko aliko, kwa sababu hana timu anayochezea, amekaa tu kama ambaye mchezaji majeruhi, amekaa kama mchezaji ambaye amepata injury. Kwa hiyo mimi namhesabia ni kama mchezaji ambaye yuko injury. Pale ambapo atarudi kiwanjani kuitumikia Young Africans,